Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Konrad Krajewski, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Upendo, anasema Baba Mtakatifu Francisko ametoa gari la tatu kwa ajili ya wagonjwa nchini Ukraini, kielelezo cha mshikamano wa upendo na watu wa Mungu nchini humo ambao kwa kiasi kikubwa ameendelea kuathirika kwa vita. Kardinali Krajewski pamoja na gari hili atawapelekea pia kiasi kikubwa cha dawa kilichotolewa na duka la dawa la Vatikani kwa kushirikiana na duka la dawa la hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli iliyoko mjini Roma. Hii ni mara ya nane kwa Kardinali Konrad Krajewski kuendesha gari hadi nchini Ukraini. Hospitali ya mkoa ya Ternopil nchini Ukraini kila siku inapokea majeruhi wa vita. Ni katika muktadha huu gari hili la wagonjwa litakuwa ni msaada mkubwa kwa ajili ya huduma kwa majeruhi wa vita. Hii ni fursa pia ya kufungua kituo cha mazoezi cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kilichofanyiwa ukarabati mkubwa huko Vinnytsia kwenye jimbo Katoliki la Kamianets-Podilskyi. Hiki ni kituo ambacho kinatokana na juhudi za Baba Mtakatifu Francisko kwa ajili ya huduma kwa waathirika wote wa vita. Hawa ni askari pamoja na familia zao. Huu ni msaada kutoka kwa shirika la kipapa la kanisa hitaji. Hatima ya yote haya ni sehemu ya mchakato wa huruma ili hatimaye ifunue njia ya neema na upatanisho. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.